Safi.
Shwari?
Alhamdulillah.
Bwana, kwanza pole na mchezo.
Asante sana, tumeshapoa.
Ulitegemea leo utashuka kileleni? Anasemaje?
Sikutegemea. Lakini najivunia sana timu ilivyocheza. Yaani hii mechi mpaka sasa nilisema itakuwa ni mechi bora ya ligi kuu na imekuwa mechi bora ya ligi kuu. Mechi ilikuwa vuta ni kuvute, 50 kwa 50. Matokeo ni kitu kingine, lakini timu yangu imecheza vizuri, najivunia kwa performance ambayo tulikuwa nayo leo.
Sauti imekauka, semaje, umepoza.
Nilikuwa nashangilia sana ile mikiki mikiki.
Sijategemea kukuona hivi semaje, eh? Lile shangwe lile.
Ya kupoteza, hamna mtu anapenda kupoteza, lakini najivunia timu yangu kusema kweli.
Leo utaposti msimamo wa ligi?
Timu imecheza vizuri sana. Leo kidogo naupumzisha, umechoka.
Kwa nini semaje, eh?
Msimamo nimeshauposti sana.
Watu wanataka kuona ukiuposti tena semaje?
Msimamo umejeruhiwa kidogo, lakini utakuwa sawa baada ya siku mbili.
Ehe.
Jumamosi tarehe 2 Novemba tunarudi tena hapa, tutacheza dhidi ya Coastal Union, mechi yetu nyingine ya ligi kuu, na tunaamini Jumamosi tunarudi tena kileleni.
Jumamosi dhidi ya Coast.
Inshallah, dhidi ya Coastal Union.
Masanza, unawaambia nini watu ambao hii leo mimi pia binafsi nikiri mmecheza vizuri.
Asante sana.
Unawaambia nini watu ambao wanasema kwamba hii leo ilikuwa performance ya kukamia, mliwakamia Yanga?
No, quality ndugu zangu. Mechi ya leo kusema ukweli ni quality zimekutana. Na tulikuwa tukisema hii wiki nzima ni mechi ya quality, quality, quality. Kwa hiyo tulichokuja kuionyesha uwanjani sio kukamia. Sisi mechi zetu zote tunacheza hivi. Kwa hiyo tulikuwa na quality nzuri, Yanga wamecheza quality na hata mechi yenyewe ubora tu wa mchezaji ndio umeamua matokeo. Lakini kwa timu zote mbili kila timu ilikuwa imejipanga vizuri, tumepishana kweli kweli. Ndio hivyo, bahati mbaya, bahati nzuri wenzetu wakapata nafasi moja wakaitumia vizuri, ndio ikaamua matokeo yale.
Unasema kile kimoja na nyie kimewapata.
Kimoko.
Kimoko na nyie kimewapata.
Ndio football, sisi tumekubali matokeo, ni ushindi halali, wamestahili kupata ushindi kwa sababu wote wamepambana kama tulivyopambana sisi, lakini hii mechi yoyote angeweza kushinda. Wenzetu wameshinda, tunawapongeza, tunajipanga kwa mechi inayofuata.
Unazungumzaje ubora wa yule mchezaji wenu ambaye anavaa jezi nambari 60 mgongoni? Hata kama sijakosea.
Arthur Bada, mali kutoka ASEC Mimosas, mtu anatoka Ivory Coast, mchezaji mali kweli kweli. Na leo ameibeba timu kwa kiasi kikubwa, amekuwa kwenye utulivu mzuri, amekuwa akicheza vizuri na sisi wachezaji wetu wako hivyo. Ukimwangalia hata Ibrahim Emora amecheza mpira mzuri. Kwa hiyo tuna quality na bado wanaendelea ku pick up. Naamini mwalimu kadri anavyoendelea kukaa na timu na ligi inavyoendelea mtazidi kuona ubora wa timu yetu.
Kuna muda jukwani ilikuwa unalalamika sana Masanza baada ya ile tukio la makocha kutokea pale chini.
Ya, halikuwa tukio zuri la kimchezo kusema kweli, lakini unaweza ukaelewa kwa sababu ya pressure ya mechi ilivyokuwa. Walimu wote walikuwa wana tension na wakajikuta ndio hivyo, pressure zimepanda, damu zimechemka, lakini baada ya pale wameenda vyumba vya kubadilishia nguo, wamezungumza vizuri, mambo yameishia pale pale, wakarudi uwanjani, mechi ikaendelea.
Sawa sawa. Ally Kamwe anakutamani leo anasema.
Ally Kamwe mwenyewe kwanza alikuwa anaomba mechi iishe.
Anakutafuta.
Yaani leo kwa mara ya kwanza Yanga walikuwa wanacheza mechi wanatamani iishe kwa sababu lolote.
Ehe.